Kuna jambo ambalo lilitokea kubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Ni jambo ambalo linatakiwa lipongezwe na watu walichukulie kwa maana nyingine. Diamond na Chidi Benz walitambulisha ngoma. Ile ngoma ni ya Chidi Benz, ilikuwa kwa S2 Keys, na Diamond alichofanya ni kwenda kumfanyia surprise Chidi Benz. Amepiga chorus kwenye ile ngoma alafu S2 Keys akaitengeneza upya. Yaani Diamond amemsurprise Chidi Benz. Diamond amemuinua. Diamond amempa faraja. Diamond amempa nguvu Chidi Benz. Kolabo ambazo Diamond mpaka sasa amefanya na Chidi Benz ni Mpaka Kuche, Diamond featuring Chidi Benz pamoja Chidi Benz featuring Diamond pamoja na AY, halafu Nalia na Mengi Diamond alimshirikisha Chidi Benz, halafu na hii Binadamu Tunaishi Nao. Unajua Chidi Benz amepitia misukosuko mingi sana kwenye maisha yake, mingi sana. Kama anavyosemaga yeye, alishie kukamatwa kapelekwa polisi, alishie kuwa addicted na mambo ya madawa, alishawahi yani amepitia changamoto, amesha drop, yani nusura kuchanganyikiwa, amefanywa operation, ameumwa, amefanya nini. Yani in short alishapotea kwenye game, alishabaki kuwa legend tu, yani ni mtu ambaye atoe ngoma asitoe ngoma hakuna mtu atakuwa yuko serious naye yani. Alishawahi kuwaga msanii mkali basi, lakini ni moja ya wasanii ambao wana heshima kubwa kwenye huu muziki wa Bongo Flava. I think Chidi Benz ni miongoni, usinoti vibaya, Chidi Benz ni miongoni ambao wa wasanii ambao walikuja kuifanya hip hop ipendwe na kila mtu, ipendwe na wanawake, ipendwe na watoto, vijana, ipendwe na kila mtu. Ni miongoni mwa wasanii wale. Wapo wengi akina Mwana FA, akina nani, lakini Chidi Benz ni miongoni ambao walikuja kuifanya hip hop kuonekana ni mziki wa kila mtu. Unajua hip hop ilikuwa ni mziki ambao unaonekana ni mziki fulani hivi wa watu wagumu tu, yaani watu fulani magangsta wanaume. Ukimuona hata msichana anashabikia bongo hip hop, unamwona une vipi, mbona kama akapotea. Lakini Chidi Benz ni mmoja wa wasanii ambao walikuja kuifanya hip hop ipendwe na kila mtu. Yaani hip hop hata mwanamke, msichana, mwanafunzi wa chuo na nini ana uwezo wa kuisikiliza. Kwa Chidi Benz aliishi maisha ya luxury life wakati yuko kwenye peak yake. Chidi Benz alikuwa na reality show ya kwake ilikuwa inaonyeshwa East Africa TV. Chidi Benz. Chidi Benz ilikuwa na vipindi ambao watu wanajifunza maisha kupitia Chidi Benz. Ni msanii ambaye alifika I think kwenye nyimbo ya Mwana FA na Lina ya Laiti ile. Unaiona ile gari ile? I think alisemaga mpaka lile shati alova Mwana FA. Lile gari unaliona lile, lile linafunguka lile. Hiyo ndio ilikuwa Benz. I think ilikuwa ni Benz ile. Ile ilikuwa Benz ya Chidi Benz. Yaani wasanii walikuwa wanaenda kwa Chidi Benz wanaazimisha vitu. Chidi Benz ni msanii ambaye alifika top kwenye mafanikio ya muziki Tanzania. Ukisha kuwa kwenye peak top, una hela. Yaani wewe ndio kile ukifanya watu wanakuangalia kwenye muziki. Halafu kaanza kudrop, ukaona hela zile zinaanza kupotea. Unajua wasanii wana asilimia kubwa sana kuwa na stress na kuwa na depression. Msanii anapokuwa amefanikiwa, mafanikio yanapoanza kushuka, huwaga sio tu yale mafanikio, bali anaanza watu wa karibu wanaanza kupotea. Kama alikuwa na mwanamke wake ataanza kumkataa, kwa sababu wanawake asilimia kubwa wengi huwaga wanaenda kwa watu mastaa kwa sababu ya kupenda fame zao na nini. Wataanza kuwakataa watu wake wa karibu, wanaanza kupungua. Zile simu ambazo alikuwa anapigiwa na nini zinaanza kupungua. Yaani zile sehemu ambazo wakienda anaheshimika zinaanza kupungua. Watu wanaanza kumtukana mitandaoni, au wakikutana naye watu wanamzomea, muone muone na nini. Halafu alishazoea heshima ile heshima kwenye muziki, lazima utapata depression. Na ndio miongoni ambavyo vitu vilichangia Chidi Benz kuanza yale maisha, stress zile, kuingia kwenye drugs, kwenye nini, ni kwa sababu ya fame yake ilikuwa ni kubwa sana, alafu baadaye ikadrop. Ilivyo drop kuanza kupoteza watu wake karibu, watu kuanza kumwataki, watu kuto kumsupport tena, kuanza kumtukana na nini, ile ndo anaanza kufanya nifanye nini ili niweze kupunguza hizi stress. Ndio watu wengi, mastaa wengi, sio tu mastaa, watu wengi ambao walikuwa na mafanikio alafu mafanikio yakapotea, huwaga wanaingia kwenye kitu kinaitwa depression. Depression, ukiingia kwenye depression utasababisha wengine wanaingia kwenye drugs, wengine wanakuwa walevi wa kupindukia, wengine wanakufa kabisa, wengine wanachanganyikiwa. Kwa hiyo Chidi Benz alifika kwenye level ya top, alafu akadrop, alafu akaingia kwenye matatizo makubwa sana. Kwa jambo ambalo amekuja kulifanya Diamond juzi Ni kuja kumheshimisha tena Chidi Benz, kuja kumrudisha kwenye piki tena Chidi Benz. Hii ngoma ya Tunaishi Nao au Binadamu, endapo Chidi Benz ataitumia vizuri, na Diamond najua lazima atamsaidia aweze kushoot video na vitu kama hivyo, akiitumia vizuri ina uwezo wa kumrudisha tena Chidi Benz kwenye piki, kwa sababu Chidi Benz ni miongoni mwa wasanii wa hip hop. Unajua wasanii wengi wanaopendwa Tanzania ni wale wa kuimba, eh? Sasa Chidi Benz ni miongoni mwa wasanii wa hip hop ambao wanapendwa na kila mtu, kila aina ya jinsia Tanzania, jinsia zote, mke na mwanaume, wote ni mmoja wa wasanii, ni watu ambao wanamkubali sana Chidi Benz, na ndio maana wasanii wengi walitokeaga kumpenda tu, yani kumkubali tu lifestyle yake. Wasanii wengi sasa hivi changamoto iliyopo, wana upande sana kwa wasanii. Hiyo ni changamoto ya wasanii wetu wa Tanzania. Wengi wanachagua pande. Sasa hivi tumeathiriwa na mambo ya utimu, basi yani ndo tumeisha kabisa. Wasanii wako kwenye pande. So Diamond alichokifanya ni kumheshimisha tena Chidi Benz, kumrudisha Chidi Benz kwenye ramani tena ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu Chidi Benz muziki wake unaishi mpaka leo. Mimi ninachompenda Chidi Benz kitu moja, ni mbishi. Yaani Chidi Benz ni mbishi kwenye muziki. Amepitia changamoto nyingi sana, lakini angalia mpaka leo Chidi Benz hakati tamaa kwenye muziki. Anaamini kwenye kile alichonacho. That's why hata Diamond anajisikia faraja kufanya naye kazi, kwa sababu anaamini Chidi Benz kwa uwezo wake akifanya ngoma lazima litakuwa kubwa. Unajua kumpata Diamond kumweka kwenye kolabo yako sio kitu rahisi bro. Kumpata hawa wasanii wakubwa Diamond, Alikiba, Harmonize kuweka kwenye kolabo yako sio kitu rahisi. Wasanii wanalipishwa. Kwanza lazima kuangalia ni msanii wa namna gani. Kwa hiyo hii ni heshima kubwa sana kwa Chidi Benz ambayo amepewa na Diamond na akaitambulisha ile ngoma, na ngoma ni kali sana. Kali sana ile ngoma Tunaishi Nao. Of course nisiongee kwa upande wa Diamond peke yake. Na tumeona upande wa Professor Jay pia ni mtu ambaye alipitia changamoto nyingi sana za kimaisha, alikuwa anaumwa, yuko ndani muda mrefu sana, alikuwa anaumwa, alipitia changamoto ya kuumwa na nini. Lakini niliona alikuwa anaongea na mashabiki zake kupitia Insta story. Na hisi amesema msanii ambaye anatamani kufanya nao collab ni Harmonize, na Harmonize amethibitisha lile na wanaingia studio. Sasa hizi ndio heshima ambazo wasanii wetu wanatakiwa kuwapa mabrother zao, ma legend. Ma legend, muziki huu umebadilika, hii ni generation nyingine kabisa. Kwa kuendana na hizi generation ni kitu ambacho kitakupa wakati mgumu sana, kwa sababu hata mindset za watu wanaopenda muziki zimebadilika, ladha ya muziki imebadilika, kila kitu kimechange. Kwa hiyo ukipata support kutoka kwa madogo zako wasanii wa generation ya sasa hivi, itakusaidia sana kurudisha nguvu zako tena kwenye muziki. Wasanii wengi wanashindwa warudi vipi kwenye muziki kwa sababu wakirudi wanaona kama wamepitwa na wakati. Kwa hiyo hawa wasanii wa new generation wakiwapa collab inakuwa inawasaidia sana kuwarudisha wao kwenye piki. Kwa hiyo Harmonize alichokifanya ni kitu ambacho kitakuja kumrudisha tena Professor Jay kwenye piki yake ile ya mwanzo. Anachokifanya Diamond ni kitu ambacho kitamrudisha Chidi Benz kwenye piki ile yake ya mwanzo. Kwa hiyo hawa wasanii Diamond na Harmonize wapongezwe sana, wapewe pongezi nyingi sana kwa sababu wanawafanya wasanii wetu waendelee kuheshimika na waendelee kuona madogo wanaosapoti na waendelee kujiona bado wana thamani kwenye huu muziki, kwa sababu walipitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yao.